Kutoa na ile paketi humu mna kikalio chake kinakuwa kinatoka, ambacho kikalio cha hichi kichupa ni hichi. Hichi ndo kikalio cha hichi kichupa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinatoka hichi kichupa, alafu pia pana karatasi ya mwongozo ambayo hii unatakiwa uipitie kama unafahamu kusoma. Huu ni mwongozo wa hichi kipimo. Lakini hata kama ufahamu kusoma, kuna vitu tunakuwa tayari tumeshakufahamisha ambacho mtu yeyote anaweza kwenda akatumia hichi kipimo, sio lazima ujue kusoma. Lakini huu ni mwongozo. Kama utakuwa unafahamu kusoma ni vizuri kuupitia, utakupa mwongozo zaidi. Kwa hiyo akisha kuchukua vipimo vyetu, kitu cha kwanza tutachana upande huu wa kutoa chupa ya maji. Tutatoa hii chupa yetu sasa ya maji, ambayo chupa yetu ya maji hii inatokea upande huu wa huku. Hii chupa yetu ya maji hichi nimesema ndio kikalio chake, tutaizamisha hapa. Tukisha kuizamisha hapa, tunafungua hichi kichupa chetu cha maji. Hapa juu ndo pana mfuniko, tunafungua wakati tumekaa sehemu nzuri kabisa, tumetulia nyumbani kwetu, na hichi kipimio chenyewe kiko huku, nacho tutachana hichi kipimio chetu huku. Sasa katika vile vitu ambavyo tulikuwa tunatakiwa kuzingatia, kitu cha kwanza, kipimo hichi kabla ya kukitumia tunatakiwa tukae dakika 15 bila ya kula au kunywa. Alafu pia kama tulipiga mswaki kwa kutumia dawa ya meno, kipimo hichi tutatakiwa tukae kwa muda dakika 30 kabla ya kukitumia. Hapo sijui nimeeleweka kidogo. Yaani kama nimekula dakika 5 au 7 sifai kupiga kwanza kutumia hichi kipimo mpaka zifike dakika 15. Lakini pia niliamka labda nikapiga na mswaki tena kwa dawa, basi inabidi nikae kwa muda dakika 30. Kwa hiyo mara nyingi tunawashauri watu wetu wawe wamezingatia zaidi vitu hivyo, kwa sababu inaweza vikaja vikakuta vitu vingine vikaleta matokeo mengine. Ndio maana hutakiwi ule wala kunywa wala kupiga Colgate ukitumia kipimo hichi. Badala ya dakika hizo hapo sasa, na naye kipimo chetu, kitu cha msingi tunatakiwa tuwe tuna saa ambayo ya kuweza kuangalia saa yetu, muda ambayo nimeanza kupima na muda ambao nataka kusoma matukio. Hichi kipimo chetu tumesema ni kipimo cha mdomo. Sasa tutachana huku alafu tutatoa. Hichi ndio kipimio chetu. Hichi kipimio chetu hatushauriwi huku tukikamate kwa mikono. Tusichezee huku kwa mikono kwa sababu huku ndo tunapeleka huku mdomoni. Kwa hiyo hichi tutaingiza mdomoni, tutapeleka mara moja chini, juu huku chini kwa kuzungusha huku kama tunasugua hivi kidogo kwenye ufizi. Juu ya fizi unapiga mpaka chini alafu unazungusha tena mara moja tu, sio unazungusha na kuzungusha, ni mara moja tu, kupeleka huku na kupeleka chini, unasugua kwenye ufizi. Tukisha kumaliza hapo, tunachukua hichi kipimo chetu sasa ndo tunatumbukiza katika haya maji, tuhakikishe kimefika mpaka chini. Tunakuwa tunakitumbukiza humu ndani. Tukisha kukitumbukiza kipimo chetu sasa, hapo tunatakiwa tukae tuanze kusoma tukio letu hili ndani ya dakika 20. Tusije tukalisoma tukio letu ndani ya dakika 40. Yaani kuanzia dakika 20 ndo tutaanza kutizama matokeo ya kipimo chetu. Sasa labda nilijisahau ikaja ikapita kuja kuangalia imepita dakika 40 na hichi kipimo itakuwa so vizuri kukiangalia tena, kwa sababu kinaweza ikaleta matukio mengine yote ambayo pengine sio sahihi. Lakini tukio sahihi linaanzia dakika 20. Kwa hiyo kwenye dakika 20 pale tunatakiwa tusome tukio. Na katika matukio kipimo hicho nacho kinatuonyesha mistari kama vile vipimo ambavyo tumevizoea. Ukiwa kuna mstari mmoja tu katika alama C, kipimo chetu kitatujulisha kwamba hapo pahala hapana maambukizi ya virusi vya UKIMWI.
Hebu rudia hiyo, rudia hiyo ikiwa.
Kama naam. Hichi kipimo chetu nacho kinatuletea mistari kama tunavyopima vile vipimo tulivyovizoea vya SD Bioline. Kuna mistari huwa inakuja katika vile vipimo, na hichi nacho kitatuletea mstari kwenye alama C. Ukija mstari peke yake huo, kipimo chetu kitatuambia hapo hapana maambukizi ya kirusi cha UKIMWI. Na kama itakuja mistari miwili, moja kwenye alama C, moja kwenye alama T, hapo tayari patakuwa pana maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Na kama hichi kipimo kitajaa rangi nyekundu chote, kwa hiyo kipimo chetu hichi kitakuwa sio sahihi, kibaya, tutakiwa tupige kipimo chingine. Na kipimo hichi sasa kinashauriwa mtu anayeishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI asitumie hichi kipimo, kwa sababu anaweza akatumia hichi kipimo alafu yuko katika dawa, kinaweza kikamletea hichi kipimo kwamba yeye hana maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo mtu aliyekuwa tayari ashajifahamu ana maambukizi ya virusi vya UKIMWI na yuko kwenye dawa, hatakiwi kutumia hichi kipimo, kwa sababu kinaweza kikaja kikamsababisha kujihisi yeye hana maambukizi ya virusi hivyo. Tunafahamiana mpaka hapo eh? Na tukisha kumaliza hapo, Kwa vipimo vyetu ndani ya hili paketi kuna mfuko huu mfuko kwa ajili ya kuhifadhia hivi vitu vyote, badala ya kumaliza tunakwenda kuweka katika dustbin ya taka.